Hospitali ya Kitete Tabora, lakini nilishindikana, nikakatiwa rufaa kwenda Bugando, akanipeleka akaniletea chakula hapa nyumbani, mfuko wa sukari wenye kilo 50, akaniletea mafuta boksi 5, akaniletea mfuko wa mchele. Na pale hospitali alinihudumia mpaka nikarudi nyumbani, hali yangu ikawa nafuu. Akaniahidi kunijengea nyumba na mpaka sasa swala la nyumba linaendelea. Namshukuru sana mbunge wangu na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu aishi miaka mingi na aendelee kuwa na moyo kama huo, awasaidie na wengine. Nashukuru sana na Jomanga namshukuru kwa kuniwezesha kujuana na mbunge. Asante.
Sawa baba, tuende. Karibu.
Mimi kwa jina ni William Wallace Jomanga, diwani ya kata ya Nzega Ndogo, ni awamu ya tatu sasa hivi. Hapa mlipofika kwa huyu mama sana, huyu wakati nafanya kampeni nilifika kitongoji cha Isiliaza, nikaambia wananchi kwamba kuna mama mmoja ambaye nataka uone na wewe. Ilikuja tukaona naye huyu mama, akanielezea shida yake kwamba yeye ni mlemavu lakini anahitaji msaada kwa mbunge, kama kuna uwezekano basi nimpe mawasiliano ili afanye mawasiliano mbunge. Kwa hiyo nimpigia mbunge Mheshimiwa Bashe. Bashe alimtuma Salimu, akaja akamwangalia diwani wa Nzega Mashariki, tukambeba kumpeleka Kitete kuaguliwa. Tulipeleka wagonjwa wawili, mwingine yuko Yuki, lakini huyu mama ugonjwa wake walishindwa kutambua pale Kitete. Mheshimiwa mbunge akamwagiza Salimu ambebe ampeleke Bugando. Akampeleka Bugando, alikuwa amevimba pale paja, ikafanyia operation, baadaye sasa akarudi nyumbani. Lakini akasema kwamba sina msaada wote wa kuweza kwamba nyumba yangu iweze kuinavuja. Basi nilimwambia tena msaada kwa mbunge, mbunge akasema kwamba nitamjengea nyumba, nitamtuma Salimu wasiliane naye diwani wa Nzega Mashariki ili apate ufadhili wa kujengewa nyumba na mheshimiwa mbunge. Kwa swala hili leo mnavyoshuhudia hapa na wananchi wamekuja na Nzengo, namshukuru sana mheshimiwa mbunge Bashe kwa moyo wake wa kusaidia wananchi kama alivyokuwa ameomba kura kwa wananchi, na mimi namshukuru sana kwa jambo kama hili. Lakini sivyo tu, mkuu wa wilaya alikuja hapa kuzindua mradi wa umeme, nilimuelezea akaja kumwangalia huyu mama, naye akatoa godoro akamletea sukari na unga wa ngano na basikeli. Mimi niombe sana, nashukuru sana viongozi wangu kwa moyo wa kusaidia watu walemavu. Asante sana.
Na pengine kama diwani, kwa tukio hili la leo kwa linalofanyika kwa dada hapa, hili linafungua taswira gani kwako kama kiongozi, lakini vile vile kwa wananchi ambao wamekupa dhamana ya kuwasemea?
Sisi kama wawakilishi wa wananchi pamoja na mheshimiwa mbunge ni faraja kubwa kwa wananchi wetu, kama tulivyoahidi kwamba sisi hawa ndio waajiri wetu, hawatakuwa mabosi, lakini sasa tutatekeleza kadri ya uwezo Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Mimi nashukuru sana wananchi wangu wamekuja kushuhudia kwa tendo kama hili na kushuhudia mbunge kwamba ahadi yake kweli ni ya kweli, 1 2 3. Hapa kata Nzega Ndogo hii nyumba itakuwa ya pili. Yukishamaliza kajenga na hapa ni nyumba ya pili.
Msaidizi wa ofisi ya mbunge wa jimbo la Nzega mjini Mheshimiwa Bashe.
Namshukuru sana.
Kwa kifupi sana nitaeleza namna gani ambavyo Mheshimiwa mbunge amekuwa akihudumia wananchi wake, hasa masuala yanayohusiana na jamii kubwa ambayo inazunguka jimbo la Nzega mjini. Hichi kijiji tulichoko hapa tuko katika kata ya Nzega Ndogo. Kwenye kitongoji hiki tuliwahi kukutana na mwananchi mwaka 2023 ambaye leo Mheshimiwa mbunge amekuja kutimiza moja ya ahadi zake ambazo aliahidi kwenye kata hii. Tulikuja hapa tukiwa na dada yetu sana ambaye kimsingi ni alipata ulemavu akiwa ameshakuwa mtu mzima. Moja ya jambo lilotuleta hapa, Mheshimiwa diwani wa kata hii aliwasiliana na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya jambo kubwa la kumpatia matibabu dada. Na mimi kama msaidizi wa ofisi ya mbunge nilifika hapa kumchukua na diwani wake, lakini na wanafamilia kumfikisha Kitete kwa ajili ya matibabu. Baada ya kumfikisha Kitete kwa ajili ya matibabu, akapata rufaa kwenda Bugando, na Mheshimiwa mbunge kwa hakika alisimamia matibabu yake mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Kitete mpaka Bugando.
Baada ya matibabu likaja swala ambalo leo tunalitekeleza sasa, swala la ujenzi wa nyumba. Kimsingi dada alikuwa anakaa kwenye nyumba duni. Na sisi tulipofika hapa tulimpelekea taarifa Mheshimiwa mbunge mazingira ya dada yalivyo, na yeye kwa bahati nzuri alifika akaangalia mazingira na akaahidi kujenga nyumba mwaka 2024. Na leo mimi tuna furaha kwa sababu kama ofisi ahadi ambayo ameitoa mbunge leo imekuja kutekelezwa kwa 100%. Lakini si swala la nyumba tu, mbunge amekuwa toka alivyofahamiana na dada huyu amekuwa akimsaidia masuala yote yanayohusiana na huduma za kijamii. Ni kila mwaka ambako tunafika hapa na kuleta chakula na swala la matibabu, lakini swala zima la malazi, kama leo sasa tunaenda kujenga nyumba ambayo kwa maana ya ofisi ya mbunge na mbunge wa jimbo la Nzega mjini, katika jimbo lake hii sasa itakuwa ni nyumba karibuni ya 8 au ya 7. Nyumba hizi ziko kwenye kata mbalimbali ambazo watu wote wenye makazi duni hupatiwa nyumba hizi na ofisi ya mbunge. Na leo kwenye kata ya Nzega ndogo ni nyumba ya pili kwenye kata hii. Katika kijiji hiki hiki, katika kijiji cha Iyuki, kijiji cha pili kutoka hiki, iko nyumba nyingine kama hii tunaoijenga leo hapa, ambao na yeye alikuwa ni mtu mwenye maradhi, tukampeleka hospitali kumtibisha, lakini naye pia alikuwa anaishi mazingira duni sana kwa mujibu wa taarifa za diwani, lakini na sisi wenyewe na mbunge tulipofika kwake kuona, na mbunge alichukua jukumu la kuhakikisha anarudisha shukrani kwenye jamii ambayo imekuwa siku zote ikimpa ridhaa kwa kumjengea nyumba safi na ya kisasa kabisa. Kwa sisi kwanza tunaendelea kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Nzega mjini na hata kijiji hiki cha Zogoro na kata ya Nzega ndogo kwa ujumla kwa kuendelea kumuunga mkono mbunge kwenye shughuli zake zote za maendeleo na za kijamii.